Kubandika ilikuwa ni maharage. Kwa na mimi nikawa nimefanya hivyo, lakini kutokana na kazi za hapa na pale nazozifanya, kwa bahati mbaya maharage yaliweza kuungua. Si sana. Na mimi nina elimu ya maharage yakiungua nafanyaje. Ninatoa yale ya juu na kuweka pembeni, na yale ya chini basi ninaachana nayo na kuchukua chombo kipya na kubandika tena maharage yale ambayo nimeweza kuyatoa ya juu. Nikafanya hivyo. Shangazi aliporejea niliweza kumwambia mapema, kwa sababu namjua shangazi ni mkali na mara zote amekuwa akinifokea sana. Niliweza kumueleza. Shangazi alikasirika sana. Akasema, nakupa hifadhi, nakupa chakula, wazazi wako wamekukimbia, dada yako amekukimbia, hakuna mtu yote anayekutaka. Pamoja na yote nayoyafanya, lakini bado unaniona mimi vitu navyovifanya havina maana. Kwa hiyo maagizo unayokupa unashindwa kuyazingatia. Shangazi alizungumza kama tu kwa kawaida, lakini naikumbuka siku hiyo katika maisha yangu, sitaisahau. Shangazi alinipiga sana. Alinipiga shangazi sivyo kawaida. Ila kipigo hiki cha kuunguza maharage kilikuwa ni kipigo kikubwa. Nakumbuka sana shangazi akaniambia, uzembe. Nini kilichosababisha ufanye uzembe? Unafanya kazi taratibu, mikono yako imekuwa haiendi spidi. Nataka nifanye mikono yako iende spidi. Napokuagiza kazi mikono yako inatakiwa sharp. Nataka niichangamshe mikono yako. Penina anasema sikumuelewa shangazi anamaanisha nini katika kipigo ambacho nimepigwa. Anataka kuichangamsha mikono yangu. Shangazi alikuwa ananipigia jikoni. Sasa kuna jiko hapa jikoni. Kulikuwa na majivu ambayo yalikuwa na moto juu. Kwa hiyo shangazi akatoa ule moto hivi juu, akasema nataka nichangamshe mikono yako. Nilivyoona hivyo nikaogopa sana kwa ghafla. Nini ambacho shangazi anataka kunifanyia? Naikumbuka sana, sitasahau. Na sitamani kuona binti yoyote anatendewa ukatili kama huu. Shangazi alichukua mkono wangu na kudumbukiza kiganja changu katika yale majivu ya moto ambayo kulikuwa na moto juu mwekundu kabisa. Akaingiza kiganja chote na kiganja kiliingia katika majivu, maana tulikuwa tunapika katika jiko la kuni. Na alizidi kunishikilia mkono wangu, yani mkono wangu uwe na spidi zaidi. Kwa hiyo ndo ananifanyia mkono uwe na spidi. Nilililia kilio kisicho cha kawaida. Maumivu ya kupigwa yalikuwa na unafuu, lakini sio maumivu ya kuchomwa moto kiganja changu. Kwa hiyo kwenye vidole mpaka mwisho wa kiganja changu chote kiliungua moto. Nililia sana kwa uchungu. Nililia sana wakati nalia namkumbuka mama, namkumbuka baba. Kwa nini wameniacha? Wameniacha kwa shangazi. Anasema mimi ni mtoto wa laana. Na shangazi akawa ananiambia shh, shh, unalia nini? Unataka ujaze watu? Ukijaza watu kuna mtu akukuchukua wewe akukulea? Funga mdomo wako. Nasema funga mdomo wako. Nikawa sasa nalia huku ninagugumia ndani, lakini nilikuwa na maumivu makali sana ya kuungua. Penina anasema shangazi hakunipeleka hospitali. Na shangazi alianza kunifungia ndani, akiniambia marufuku kutoka. Unasikia? Hutatoka uende popote, na hilo limkono lako litaoza. Litaoza hilo limkono. Wewe ni laana tupu, ni laana, umejaa laana we mtoto. Nilitamani hata pengine ningeenda kukaa popote kuliko maisha haya ambayo ninayaishi sasa. Lakini hivi ndivyo ilivyokuwa. Kidonda, kwa sababu sijapata matibabu yoyote, kilianza kuniletea shida. Yaani kikianza kuuma maumivu yake hayaelezeki. Wale ambao wamepata shida ya kuungua kwa moto wanakuwa wananielewa kinachokisema. Kidonda cha moto kinauma sana, na hasa unapokuwa umekosa matibabu ya kuweza kutibia. Shangazi alinifungia ndani ya kwamba marufuku kutoka. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ni watoto wa shangazi wanakula wanafanyaje, amenifungia ndani. Mkono ulianza kabisa kunuka kwa kuoza. Na hapo nimelia, nimelia, yani hakuna maelezo ya kilio chake.
Na nini shangazi alikuwa amepanga kufanya kwangu sikuwa najua. Nakumbuka siku moja nipo katika hali ya mkono kuanza kuoza kabisa kutokana na kukosa huduma yoyote na nafungiwa. Nilimsikia shangazi akisema. Shangazi alisema, yani mtaalamu alisema sitakiwi kukaa na huyo mtoto. Sasa ndo tumekuwa tunangoja babake atakuja lini au mamake atakuja lini, yani hakuna dalili zozote na hakuna mtu anaweza akamchukua kwa sababu ya shida alizokuwa nazo. Kwa hiyo akawa anasema yani sijui, yani ni mtu ambaye natamani hata siku niamke tu nisimkute kwenye maisha yangu. Yani inaonekana shangazi kwa kupitia mimi anapita sana, na ndio maana muda wote amekuwa na jazba. Shangazi amekuwa akinipiga, shangazi amekuwa wakati mwingine akinikuta nakula anaweza akanimwagia hicho chakula. Yani ni mtu ambaye ananichukia, lakini kwa sababu mambo yake mengi yanavurugika. Penina anasema, nakumbuka siku moja wote wakiwa wametoka pale nyumbani na niko hoi, nilipiga kelele, nilipiga kelele sana, na sio kwamba watu hawajui mimi nateseka hapa kwa shangazi, wanajua, lakini nani anaweza akanisaidia? Ndio kama hivi shangazi ananifungia ndani. Nilipiga kelele sana, niliweza kusikiwa katika kelele zangu. Nikaulizwa na watu ambao walikuwa wamekuja sasa hapo nilipokuwa napiga kelele kwenye hii nyumba ya shangazi, ni nini? Nikaambia naombeni mnisaidie, mimi nakufa, nakufa, mkono wangu unaoza, mkono wangu unaoza kwa sababu nimeungua na sijapata matibabu mpaka sasa hivi, umekuwa unatoa maji mpaka sasa hivi unanuka, unatoa usaha. Ndipo walipoweza kunisaidia hawa watu ambao ni majirani na kunichukua. Waliponichukua moja kwa moja wakanipeleka kwa mwenyekiti wa mtaa kutazama jinsi ambavyo nimeweza kujeruhika na kusema inawezekanaje mtoto anahifadhiwa ndani ameunguzwa hivi? Huu ni ukatili usiovumilika, ni ukatili mkubwa, kwa sababu aliniuliza imekuwaje, nikasema shangazi amenichoma. Ni ukatili gani? Kila mmoja aliyeona kile kidonda changu aliumia, akasema jamani, kwa nini tunafanya ukatili kwa watoto? Kama huwezi kuishi na mtu, kwa nini uishi naye? Kwa nini usiamue kumfukuza tu aende na maisha yake? Kwa nini hivi? Lakini shangazi alipokuja kuulizwa alikana, akasema jamani, mtoto huyu ameungua, alidondoka. Jamani, kukaa na watoto ni kazi, kukaa na watoto wa watu. Hawa watoto walikuja na dada yake, wamekuja wamekaa hapa vizuri na mimi nimeishi nao vizuri. Leo nasingiziwa eti nimemchoma kiganja. Jamani, nishindwe kumfanyia hivyo alivyokuwa na dada yake yupo mkubwa na akili timamu, nije nimfanyie huyu mtoto, mimi sitakuwa napata laana mimi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Shangazi alikataa kata kata ya kwamba mimi hajanichoma kile kiganja, lakini majirani kwa sababu wanajua mimi sisomi, mimi napigwa, mimi nafanyia ukatili wote na shangazi, kwa sababu tu wazazi wangu wamenikimbia na mimi ni mtoto wa laana, basi ishiria mbali huko. Penina anasema nililia sana, lakini nikawa tu nasema shangazi, shangazi ndo amenichoma. Nilipelekwa hospitali na majirani, ndo walionipeleka. Nimefika kule hospitali mimi ni wakulia. Daktari aliponiona, huyo daktari alijisikia uchungu sana. Akasema jamani, inawezekanaje mkamwacha mtoto kidonda mpaka kinakuwa hivi? Kwa nini unamwacha mtu anaungua kiasi hiki? Lakini kwa sababu shangazi amekataa, anasema mimi hapana, ndio nilikuwa nataka nimpeleke mtoto hospitali, alidondoka, lakini nikawa sina hela katika kujitibia, nimekuwa nakitibia hichi kidonda. Sema ndio kukaa na watoto wa watu ndio lawama, unakaa na mtoto ni wa mtu ni lawama, lawama ndio kama hizi. Lakini nakumbuka sana jirani mmoja ambaye alijua mateso yangu, alijua mahangaiko yangu, kwa sababu alikuwa ni jirani na alikuwa anafuatilia. Basi pale hospitali wakaanza kunitibia, wakaanza kunishughulikia mkono wangu. Nakumbuka kuna daktari ambaye alikuwa yuko pale, ni daktari ni mkaka tu ambaye alisikitika sana, akasema nini kimemkuta huyu binti? Akawa anaona na yeye anataka apate maelezo. Basi akaweza kuniuliza yeye mwenyewe, ni nini kimekukuta? Nikamweleza shangazi yangu amenichoma kiganja kwa sababu niliunguza maharage. Na nikamwambia nilipounguza maharage shangazi akaja akawa amekasirika.
Ndo akanichoma. Akasema alafu ikawaje, kwa nini kimefikia hadi stage hii mpaka mkono wako unataka kuwa na ulemavu? Nikamwambia alinizuia kunipeleka hospitali, kwa hiyo akawa ananifungia ndani na wakawa hawanipi chakula. Sasa nikawa nazungumza kwa uchungu, nikawa nalia, nikasema babangu alisema atarudi, mamangu pia alisema atarudi, na dadangu pia, wote wameondoka, wamenikimbia, wameniacha peke yangu. Kwa mimi nimekuwa nikikaa na shangazi, na shangazi ndo amekuwa akinipiga. Nikawa basi nalia, yani sasa yani nikikumbuka kipigo cha shangazi, kunyimwa chakula, kutumikishwa kazi, kuchomwa kiganja cha mkono, yani nikawa nalia, sitaki hata kurudi kule kwa shangazi, sitaki. Shangazi ndio anajionyesha yeye ni mwema, ya kwamba yeye hayuko hivyo, watu wengi wanamfahamu, amekuwa akisaidia watu wengine tu wengi, anawezaje kunifanyia hivyo mimi mtoto wa ndugu yake? Hawezi kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa wale ambao waliweza kuniamini katika hiki nilichokisema, waliamini. Kwa wale ambao hawakuamini, basi hawakuamini. Lakini huyu daktari aliguswa sana, akasema pole, akasema najua ukiwa hauko karibu na wazazi, baba mama, inaweza ikawa wamefariki, wameamua kukaa mbali na wewe, kukukimbia. Sio salama watu wa familia kukaa na wewe, kukuvumilia, kukuchukulia, kukubeba, inakuwa ni ngumu. Pole sana, lakini Mungu atakusaidia, utakaa tu sawa. Aliweza kunitia moyo hivyo. Kuna madaktari wengine pia waliweza kunitia moyo, na huyu dada ambaye ni jirani ndo alikuwa akinisaidia kwa ajili ya vitu mbalimbali. Basi tumemaliza pale, lakini mimi nikaonekana nahitaji matibabu ya endelevu ya kwenda hospitali mara kwa mara. Lakini mimi nikamwambia jirani, siko tayari tena kuweza kurudi kwa shangazi. Nikirudi kwa shangazi ataniua. Namngoja dada, namngoja baba na mama, lakini ni bora nikawangoja wazazi wangu nyumbani kwetu. Akasema sasa utaenda kuwangoja wazazi wako nyumbani kwenu kwa mazingira gani? Utakula nini? Utaishije? Sawa, nyumba yenu ile iko haikupata mpangaji unasema, lakini utaishi vipi pale? Nikamwambia ni bora nikakae pale ili niweze kunusuru uhai wangu, shangazi ataniua, hata nipeleka tena hospitali, atanitumikisha kazi nyingi na zinaweza zikaleta tena shida kwenye mkono. Lakini nakumbuka sana yule daktari mwema akaniambia kuna sehemu unaweza ukaishi. Nikamwambia ndio, tunayo nyumba ambayo baba na mama walituachia ipo, lakini sasa kutokana na kukosa mahitaji kama chakula na mahitaji mengine, ndio maana tukaenda kukaa kwa shangazi. Yule daktari mbele ya yule jirani akasema kama kuna uwezekano huyu binti akakae nyumbani kwao, basi bora ifanyike hivyo. Si salama kukaa na mtu ambaye anaweza akafanya ukatili kama huo, alafu mwisho wa siku akafanya janja janja na kubaki salama. Si salama sana. Na akamwambia yule jirani, kama unaweza msaidia, msimamie, unaweza ukapata thawabu, na mimi niko pamoja na nyinyi. Naomba mniambie mahitaji ambayo yanahitajika, nitatoa fedha kwa ajili labda kununua chakula angalau aweze kuanzia nacho, lakini si kurudi huko. Mimi pia nimekuwa katika maisha ya uyatima, yaani kinachokiona naelewa mtu ambaye hana baba hana mama anapokutana na jamii ambayo sio sahihi, naelewa vitu ambavyo watu wanaweza wakamfanyia mtu ambaye hana mtu ambaye kwa upande wake. Ndivyo ilivyokuwa, na mimi ndo kama kukutana na muujiza, nikarudi kule nyumbani. Kulikuwa kuna jirani yetu ambaye alikuwa rafiki sana wa mama, akanipokea, akanisikitikia sana katika mapito ambayo nimepita. Akasema, mwanangu, ni bora ukae hapa, ukikosa utakuja kwangu utakula, tukipata tutakula, tukikosa tutalala njaa. Na mimi namwambia mme wangu kuhusiana na wewe, lakini kaa hapo nyumbani kwenu, kaa hapo nyumbani kwenu, ngoja dadako atakuja, ngoja mama atakuja, baba atakuja, lakini kuliko kukaa kwa ndugu ambaye anakutendea ukatili. Haya, angalia leo wewe unakuwa mlemavu, akati ulikuwa umezaliwa na mikono yako mizuri. Usilie tena mwanangu. Kweli jirani akanikumbatia kwa upendo na kunifariji, na nikaona basi mimi nimepata mkombozi kweli. Kwa kupitia jirani nilianza maisha mapya. Achana na yule aliyenisaidia kunitoa kule kwa shangazi. Huyu ni jirani wa siku nyingi ambaye yeye ni jirani yetu hapa, anamfahamu mama, anamfahamu baba, anamfahamu dada.
Na anajua kwamba ndugu zangu wameondoka wote, anajua. Kwa hiyo wakati namsubiri atanisaidia. Niendelee tu kukaa nyumbani. Niamke napoenda kula naenda kula kule, labda kama ni usafi taenda kusaidia. Na ahadi nyingine ambayo niliweza kupewa ni yule daktari ya kwamba atanisaidia kwa ajili ya chakula na atakuwa anaenda kule kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu kwa ajili ya hali yangu ya mkono. Mimi nikawa nimetoka kwenye mikono ya shangazi, na shangazi ndo alikuwa na uwezo wa kuweza kunilea katika familia, hayupo mwingine anaweza sema nichukua akanilea kutokana na ugumu wa kimaisha. Shangazi tu ndo ana nafuu. Nakumbuka nilimwambia mama huyu ambaye ni jirani, nilimwambia shangazi ananiambia mimi nina mkosi, nina nuksi zinaniandama, kwa hiyo hawezi mtu yoyote akakaa karibu na mimi. Akikaa karibu na mimi atapatwa na mabalaa. Huyu mama jirani akaniambia, shangazi yako tatizo amebezi kwenye mambo ya ushirikina, ni mpuuzi, achana naye. Usije hata siku moja ukazungumza sentensi kama hizo. Wewe sio mtoto wa laana, wewe ni mtoto wa baraka. Hata kama wazazi wameondoka, lakini watarudi. Sio kwamba wamekukimbia wewe eti kwa sababu una mkosi na nuksi. Hapana, tutaishi hapa kwa upendo, wala hata usijali. Huyu napenda kumuita mama jirani. Ni mama jirani mwema, ni mzuri sana. Alinipa chakula kweli. Pale ambapo nilikosa alinisaidia, japo mambo ya elimu yakawa yameishia hapo, lakini nilikuwa nikienda hospitali na yule daktari ananitibia kile kidonda, japo siwezi kurudi kama kawaida. Mkono wangu ukawa tayari una hitilafu tena kubwa sana kutokana na kuchelewa kuweza kupata matibabu, lakini namshukuru Mungu kwa kupitia yule daktari aliendelea kunisaidia na kuishia hapo. 10,000 alinipa, 5,000 alinipa. Nakumbuka hata siku moja akasema, wewe ni sawasawa na mdogo wangu, hebu siku moja nitatenga muda nije hata nipaone unapoishi. Kweli siku hiyo alikuja na kuona hapa napokaa, akasema kumbe wazazi wako walikuachia nyumba ambayo kumbe unaweza ukaishi, basi tutazidi kusaidiana. Ukiwa na tatizo lolote usisite niambie, lakini mimi nakuahidi chakula takuwa na kununulia kila mwezi, ukifika mwisho wa mwezi tanunua chakula. Nikashukuru na nikafurahi sana, nikaambia asante, umenitoa katika utumwa, umenitoa katika mateso ya shangazi ndio kwa nayapata. Akaniambia usijali. Lakini niseme mama jirani aliendelea kuwa karibu na mimi. Tulikaa mpaka ikafika hata miezi 7, nikiwa sasa na furaha, naamka, na pilika pilika za hapa na pale, siku zinaenda. Huku naendelea kungoja ndugu zangu. Namgoja dada, namgoja mama, namgoja baba, kwamba siku moja watarudi na watanikuta mimi hapa nikiwa nawasubiri. Na sijajua kwa nini mpaka sasa hivi hawajarudi. Na mimi akili ya kusema nikawatafute, nikawa na hofu, nikienda kuwatafuta vipi wakirudi wao. Mengi ambayo nilikuwa nayawaza. Hata mama jirani aliniambia achana na hizo habari, watarudi watakukuta hapa na maisha yataendelea.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nakumbuka siku zikasogea, ikafika kama miezi 9 hivi. Nikaona mama jirani hanipi ushirikiano kama mwanzo wa kupata chakula pamoja, wa kunifurahia na nini. Nikawa sijajua kwa nini imetokea hivyo. Nilipoenda kwa yule daktari kwa ajili ya kwenda kuomba msaada kama kawaida anavyofanyaga, nilimwambia mama jirani amekuwa siku hizi kama ni mtu ambaye yuko mbali na mimi, sijajua kwa nini. Akasema au kuna kitu umemkwaza? Nikamwambia hapana, maana yule kaka nilikuwa nikimuita kaka. Nikamwambia hapana kaka, hakuna chochote nilichomkwaza. Akasema basi usijali mdogo wangu, wewe nenda uone mambo yataendaje, na kama yakiendelea utaniambia. Nikamwambia sawa. Mama jirani akaendelea kuwa na jazba, yani anipe ushirikiano ya nini hasa kinachoendelea. Ikabidi nianze kufuatilia kwa nini mama jirani amebadilika, amenibadilikia. Nikasikia sentensi ya kufanana na ile ambayo shangazi aliniambia, mtu yoyote akinisogelea mimi anapata nuksi. Yaani mtu yoyote akikaa karibu na mimi au akinisaidia anapatwa na mabalaa. Kwa hiyo mume wa mama jirani amepata na mabalaa katika shughuli zake anazozifanya. Na kwa sababu huku kumetawaliwa na imani za kishirikina, mtu anapofukuzwa kazi, anapopata na janga lolote, Lazima atataka kwenda kwa mtaalamu akaangalie. Kwa alipoenda kuangalia, imeonekana kwenye maisha yao kuna mtu amemkaribisha ambaye ana nuksi, na mtu mwenyewe ni mimi. Nililia sana siku hiyo, nililia kwa uchungu sana. Nikasema sasa mimi nitaishi na nani kama kila mtu anayenisogelea anapatwa na matatizo, kila mtu anayenigusa anapata na matatizo. Shangazi amesema sente sio, na mpaka mimi naondoka naona shangazi alishukuru kwamba angalau nimeacha maisha yake kwamba yataendelea vizuri. Kwani mimi na nini? Nina kitu gani ambacho kinafanya wengine kiwe ni balaa? Lakini nilibaki nalo moyoni hilo. Nakumbuka siku sita nikamtafuta mama jirani, nikamwambia wewe ni mamangu, umenipokea katika changamoto, katika kutibia mkono wangu pia umekuwa pamoja na mimi. Unamjua babangu, unamjua mamangu, unamjua dada. Wameondoka, wameniacha, nimebaki na wewe. Kuna nini kimetokea? Mbona umekuwa mbali na mimi? Akaniambia, Penina, nikwambie ukweli, utakubali kupokea ukweli? Penina, toka siku nimekukaribisha nyumbani mwangu ukala chakula, wiki hiyo hiyo matatizo yalianza kwangu na familia yangu, migogoro isiyoisha kwenye familia, matatizo ya mume wangu kazini, kila kitu tunachokishika kishikiki, na kati mwanzo kilikuwa kinashikika. Nikikwambia kitu Penina, utaamini? Unajua kwa nini ndugu zako wamekimbia? Damu yako imewakimbiza ndugu zako. Wewe una kitu ambacho si salama kwa wenzio, kwa sababu katika kuhangaika nimeambiwa nimefungua mlango na kukaribisha vitu vibaya kwetu. Mtaalamu kanieleza yote, lakini mimi ni mama, mimi ni mama Penina, siwezi kuyasikia hayo wala kuyapokea. Siwezi kukuacha kama mamako alivyokuacha wala babako wala dadako, na siwezi kuyaamini hayo pia. Nitakushika mkono, tutatembea pamoja Penina. Wache waseme ndugu zako kama ambavyo shangazi yako amesema, mpaka ameamua kukufanyia matendo ya kikatili uondoke, lakini mimi sitakufanyia hayo. Mama jirani aliniambia hivyo, maneno ya kunifariji sana. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia usilie, mimi siwezi kukuacha Penina, yaani mimi niko na wewe. Mama jirani alinikumbatia kwa upendo na kwa furaha, na akaniambia tuko pamoja mwanangu. Ni mambo tu ambayo yalinifanya tu niwe na mawazo, ndio maana ukaniona niko mbali, lakini yani haimaanishi kwamba mimi naweza nikakutenga hata siku moja, na siwezi kusikiliza mambo ya waganga wapuuzi hata siku moja. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Penina. Nini hasa Penina anataka kutueleza? Karibu kesho katika mwendelezo wa ripoti ya leo tuyafahamu haya, tujifunze. Kuna kitu kikubwa Penina anataka kushare nasi katika safari ya maisha ambayo amepitia. Karibu kesho tuendelee mbele zaidi. Mimi naitwa Veronica Frenki, na kumbuka unaweza ukatufuatilia pia katika YouTube channel kubandika ilikuwa ni maharage.